Pendwa wa Tanzania na hasa wana wa Buyungu, wana wa Kakonko wa Tanzania, ni nafasi ya pekee kumshukuru Mungu sasa kwa ajili ya zoezi zima ambalo tumelianza muda mrefu tangu tarehe 15 mwezi wa 7 mpaka tarehe 12 mwezi wa 8 umekuwa mwisho wa kampeni, na tarehe 12 ikawa siku ya kupiga kura. Na ningeomba kabla sijasema hayo machache niwakumbushe kwamba tulikuwa na wapiga kura katika eneo letu la uchaguzi wa jimbo la Buyungu. Tulikuwa na wapiga kura waliojiandikisha 61,980. Idadi halisi ya kura zilizopigwa ni 42,356 na idadi ya kura halisi ambazo zimetoa majibu ya leo ni 41,841, na kura ambazo zimekataliwa ni 515. Naomba nipitie kura za kila mgombea. Jonathan, nianze na kura ya chini kabisa, Hamis Ara Kwezi wa chama cha Makini alipata kura 11. Kamana M Mrenda UMD alipata kura 12. Hamis F Kasumaga NRA kura 17. Safari H Mbeba UPDP kura 18. Filipo J Fumbo DP kura 22. Amina A Mcheka, alikuwa mama peke yake huyu, AFP kura 51. Jonathan K Misezero kura 100 ACT. Elia F Michael Chadema kura 16,910. Chiza Christopher Kajoro CCM 24,578. Hivyo basi, kwa mamlaka niliyopewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi Lusubilo Joel Mwakabibi, msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Buyungu, kwa kufuata sheria ya uchaguzi chini ya kifungu cha 81 cha sheria ya uchaguzi sura ya 343 iliyorejewa 2015, na mtangaza rasmi Chiza Christopher Kajoro Engineer kuwa mbunge wa jimbo la Buyungu leo tarehe 13 mwezi wa 8 2018, ikiwa ni saa 11 na dakika 29 alfajiri. Sasa ninawatakia baraka ya Mungu na utendaji mwema na huyu ndugu kwenda kufanya kazi ya jimbo la Buyungu. Asante kwa kusikiliza.
Mwenyezi Mungu kwa kumaliza salama hili zoezi. Ilikuwa si rahisi, siku takriban mwezi mzima tunakimbizana, tumemaliza tukiwa na afya njema. Niwashukuru pia wenzangu hasa wa vyama vile vingine, ukiwaacha wa ACT na Chadema ambao wao waliamua kuondoka kwenye sherehe hizi. Lakini nawashukuru wale ambao walivumilia, wamekubali kubaki hapa mpaka tukahitimisha ngwe hii. Nachoweza kusema tu ni kwamba mimi niko tayari sasa kuwatumikia watu wa jimbo la Buyungu, na kikubwa zaidi ni kuahidi utumishi uliotukuka. Tumeona mapungufu mengi hasa wakati huu tukipita pita kwenye uchaguzi, kwenye kampeni. Tumeona changamoto nyingi katika jimbo la Buyungu ambazo zinahitaji kupata ufumbuzi. Changamoto za maji, changamoto za afya, vituo vya afya kuhitajika, changamoto za kueneza umeme na mambo mengine kama elimu. Haya ni mambo ambayo bado yanahitaji ufumbuzi na ni kazi ambazo sasa mimi kama mbunge, sasa ni mbunge mteule, lakini inshallah nikishaapishwa hizo kazi ambazo nitazifanya sasa nitakapokuwa nimeshakuwa mbunge kamili. Kazi ya mbunge ni kujua matatizo ya wananchi. Kazi ya mbunge ni kuyafikisha matatizo ya wananchi kwa wale ambao wanaweza kutatua matatizo hayo. Lakini kazi nyingine ya mbunge ni kurejesha majibu ya ambayo anayapata kutoka huko anakoyapeleka masuala hayo, kuyarejesha kwa waliomtuma ambao ni wapiga kura. Kwa hiyo kazi yangu kubwa itakuwa hiyo, kuchukua kero za wananchi, kuzifikisha kwa wanaoweza kunisaidia kupata majibu, halafu kurejesha majibu kwa wananchi wa jimbo la Buyungu. Kwa kifupi, mimi nafikiri kwa asubuhi hii pamoja na uchovu, hayo ndio naweza nikasema.
Nimejifunza kutokana na uchaguzi huu na umenijenga kwa kiwango kikubwa. Ninashukuru kwamba nimepewa fursa ya kushiriki. Miaka mingine tutaonana, mimi umri unaruhusu. Kwa kuwa mimi bado ni kijana, yote nayachukua kama changamoto, yananijenga mimi. Siko tayari kupambana kwa sababu ya madaraka. Mimi nawaza win-win mentality, kwa sababu nimemaliza uchaguzi salama na umenijenga kwa miaka mingine. Ninawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Japokuwa kuna tukio moja ambalo lilijitokeza kule kijiji cha Katanga ambayo iko tarafa ya Kasanda. Katika kijiji hicho baada ya majumuisho ya kura, nafikiri ni uelewa tu mdogo wa wapiga kura ambao walikuwepo kule, wananchi wa pale, ni kwamba walitaka wapate majumuisho ya tarafa nzima ya pale. Kwa hiyo wakawa wameelimishwa kwamba majumuisho yote kwa ujumla yatakuja yatafanyika huku kwa msimamizi wa uchaguzi huku jimboni Kakonko. Kwa hiyo baada wale kuondoka pale, wasimamizi pamoja na askari huku nyuma ndio wakawa wamejitokeza wakachoma ofisi ya kijiji cha ofisi ya mwenyekiti wa kijiji cha Katanga pamoja na mtendaji wa kata. Lakini tumewahi kufika pale kwenye eneo la tukio na tumefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 19 ambao wamehusika katika uchomaji wa ofisi hiyo ya mtendaji wa kata na ofisi ya mtendaji wa kijiji. Jumla yao ni 19, lakini pia kati yao 19 tumefanikiwa kuwapata Warundi, jumla yao walikuwa ni 7, ambayo inaonekana waliletwa purposely kwa ajili ya kufanya fujo, na Watanzania wako 12. Kwa hiyo jumla yao tunao 19 tunawashikilia, na tutaendelea kufanya upelelezi wa swala hili tujue tathmini halisi ya vyumba vile ambavyo vimeungua, jumla ya vyumba vitatu. Ili tukishakamilisha basi tuweze kuwafikisha mahakamani.